Kwa maelezo zaidi katika masala ya tanjim, kuna bahthi ambayo imeandikwa maalum kwa ajili ya kuelezea ilmu tanjim, yani masala at-tanjim wal munajjimun wa hukmuhum fi al-islam. Katika aliyoeleza kwenye kitabu hiki, kwanza ni taarifu ya ilmu nujum au at-tanjim, maana yake ni nini? Kuna taarifati nyingi zimetajwa, miongoni mwa hizo ni taarifu aliyotaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa kama ilivyonukuliwa katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 35 kurasa 192, lakini kwa ijmali kidogo. Na kuna taarifu ya al-Imam Ibn Khaldun rahimahullah ta'ala kama ilivyokuja katika mukaddima wake. Yeye anasema hivi kwamba ilmu ya at-tanjim maana yake ni ma yaz'umuhu ashabu hadhihi as-sinaa, ni kile ambacho wanakidai wenye kazi hii, min annahum ya'rifuna biha alkainat, kwamba wao wanajua kwa hizo nyota mambo ya kilimwengu yenye kutokea ulimwenguni, fi alami al-anasir, katika huu ulimwengu, yani wanajua mambo ya kainat katika huu ulimwengu kabla huduthiha, kabla ya kutokea kwake, kwa sababu kutumia hizo nyota. Min qibali ma'rifati quwa al-kawakibi wa ta'thiriha fi al-muwallidat au fi al-muwalladat, kabla anasema kabla ya kutokea kwake kwa upande, min qibali ma'rifati quwa al-kawakib, kwa upande wa kujua nguvu za nyota, wa taathiriha, na taathira zake, fil muwalladat. Almuwalladat ni kile zile na almuhdathat, katika vile vyenye kuzuka, yani vyenye kuzaliwa, fil muwalladat alunsuriyya mufradatan wa mujtami'a. Mufradatan hali ya kuwa yani katika vyenye kuzalikana katika unsur, hali ya kuwa vikupweke au hali ya kuwa ni vyenye kukusanyika. Fatakunu lidhalika awda'u al-aflaki wal-kawakib dalatan ala ma sayahdith min naw'in min anwa'i al-kainat al-kulliyah wash-shakhsiyya. Anasema kwa inapatikana kwa hali hizo audha'u hizo au audha'i za aflaki hizo na kawakib, fatakunu lidhalika awda'u al-aflaki wal-kawakib, kwa inapatikana katika hali za aflak na kawakib kwamba kuna chenye kufahamisha juu ya yale ambayo yatatokea katika sampuli miongoni mwa sampuli za kainati. Kwa ni elimu ambayo watu hujifunza, wanadai kwamba kuna vitu hivyo vinaweza kujitokeza, ukijifunza elimu hiyo utafahamu kadha wa kadha. Na wanasema kwamba elimu hii imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna sehemu inaitwa hisabiyat, na kuna ambayo inafahamika kwa jina la tabiiyat, na nyingine ni wahmiyat. Hizi ni kismu tatu. Hisabiyati kama vile kutengeneza kalenda, istikhraju tawarikh, watu wanaita kama vile wanaita ilmu ya miqat na mfano wa haya. Kwa mtu anajifunza ilmu ya miqat, akajifunza jiha ya qibla, akajifunza namna ya kutengeneza tarikhi na kalenda ya Kiislamu na nyakati za swala. Hiyo ni moja. Na sehemu ya pili ambayo ni ilmu nujumi at-tabi'iyat, ni kama vile kalistidlali min intiqali ash-shamsi fi al-buruj al-falakiyya ala al-fusul, ni kutoa dalili ya kugura au kuhama jua katika zile buruji za kifalaki juu ya fusuli, vipindi vile vya mwaka, majira ya mwaka, kama vile joto kalhar walbard walitidal, kwamba sasa hivi ni wakati wa joto, wakati wa baridi na wakati na kati. Haya ndio aliyoeleza al-Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala katika Maalimu Sunan, kadhalika al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, wanaeleza kwamba amma ilmu an-nujumi alladhi yudraku min tariqi al-mushahadati wal-hiss, ama ilmu ya nyota ambayo hufahamika kupitia njia ya kuonekana na kwa njia ya hisia, kalladhi yu'rafu bihi zawal, kama vile ambayo hufahamika kwayo Zawali, kwamba ni wakati sasa kupinduka jua, jua lishapondoka. Wayulamu bihi jihatu alqibla, na ikafahamika kwa elimu hiyo upande wa qibla. Fa innahu ghairu dakhil fima nuhiya anhu, nasema hakika hiyo si yenye kuingia katika yale yaliyokatazwa. Wayadkhulu fi hadha alqismi aidha alilmu biasma'i alkawakib, inaingia kwenye kismu hii vile vile, hii ni az-Zuhra, hii ni al-Mirrikh, hii kadha wa kadha, majina haya. Kujua vitu kama hivi si vibaya. Wa manadhiriha wa matali'iha wa masaqitiha wa sayriha wal ihtidai biha وانتقال العرب عن مواردهم المائية بحسب ما اعتادوا من أوقاتها وتخيرهم الأزمان لنتاج مواشيهم ولضراب الفحول ومعرفتهم بالأمطار على اختلافها والتوصل إلى جهة القبلة بالنجوم ومعرفة مواقيت الصلاة وساعات الميل بظهورها وساعات الليل بظهورها وأفولها، وهذا ما يسمى بعلم التسيير. Kwa jumla yote iliyotajwa inaitwa ilmu tasyir, watu kujua majina, matali za nyota, maangukio yake, mwendo wake. Masala ya Waarabu walikuwa wakihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakitafuta vyanzo vya maji. Kadhalika kuchagua nyakati kwa ajili ya kupandisha wanyama wao, kujua nyakati za mvua, kufahamu kibla wapi, kujua nyakati za swala, nyakati usiku. Na watu wengine wana utaalamu, akitoka usiku wala angalii saa. Yeye akishatazama nyota fulani iko mahali fulani, ajua sasa hivi saa 6 tayari. Katika kipindi kama hiki akitazama tu nyota fulani, ajua sasa hivi hii ni saa 7. Umejuaje? Katazama nyota fulani. Kwa hiyo ni maarifa yapo, unafahamu. Na mwingine aona tu vidududu vimekaa juu, mwingine ajua ile nyota fulani, nyota fulani leo iko huku. Na wana sayansi wamekwenda wamefanya mubalagha katika kile kuisifia kila nyota na mambo yake. Kwa mfano kujua umbali wake, ukubwa wake, mwendo wake, ukaribu wake na jua, ukaribu wake na ardhi, vitu kama hivyo. Na wamezichunguza baadhi ya nyota, wamefanya hivyo. Yaani mambo ambayo yanaingia akilini na wala hayapingwi na sheria. Na nyota zinaonekana katika anga kwa ni ndogo, lakini nyingine ni kubwa kuliko dunia kwa mara nyingi. Kwa mfano, nani anajua mambo ya sayansi hizo? Ile tunaita Zuhra, ambayo ndio nyota ambayo iko wazi kuliko zote baada ya jua na mwezi. Yaani tusiende mbali tukatafuta nyota vilivyojificha ficha. Zile nyota ambazo ziko wazi watu wote wazijua. Mfano Zuhra. Nahitaji Zuhra. Venus, lakini jina la kishirikina ile. Wazungu wanaita Venus, lakini ushirikina kwa sababu wanasema ni jina la Mungu. Zuhra ni nyota moja inawaka sana angani, na inawaka kuliko nyota zote baada ya jua na mwezi. Na wakati wa giza kama anga iko safi, ikiwaka ile nyota nyingine hazionekani pembezoni mwake. Lakini mara nyingi inafuatana na al-Mushtari. Inaitwaje al-Mushtari? Sheikh Mahmud, upo? Al-Mushtari unahitaji bwana? Kwa nini hamsomi kwa shuleni? Sema mimi sijasoma hivi. Maana maarifa tu ya kawaida. Sasa ile Zuhra ilivyo, kwa sababu wanasema ni katika nyota zilizokuwa karibu zaidi na jua, ndio maana inawaka sana. Pamoja na udogo wake inavyoonekana, lakini dunia yetu hii inaingia mara 11 kwenye Az-Zuhra. Na siku hizi alhamdulillah, ukitaka kujua fungua tu kwenye Google, andika pale Al-Mushtari Az-Zuhra, utapata maelezo yake. Lakini pamoja na wepesi huo watu hawana maarifa haya.
Na wala sisi hatushauri sana kwamba kila kitu wengine kwenye Google tu. Haya, alafu kuna elimu za wahmiyat wanaita, nazo ni zile elimu za nyota ambazo watu wanadai kwamba zina taathira katika ardhi. Elimu ya nyota, mtu anajifunza kwamba nyota zina taathira katika ardhi. Hizi ni wahmiyat. Sasa kuna itikadi tofauti tofauti, kuna kismu mbili. Kuna itikadi ya kwamba hizi ni nyota na ndizo zinazoendesha ulimwengu, hiyo itikadi hiyo ipo. Alafu kuna itikadi ya pili kwamba hizi ni hayakil, ni haikal, yani ni wale ambao wanaitakidi kwamba nyota hizi ni miungu yenye kuabudiwa, ni aliha wa arbabu maabuda, ni miungu yenye kuabudiwa. Wa anna Allaha rabbul arbab, wa anna Allaha rabbul arbab, na kwamba Allah sasa ndiye Mola wa wale waungu wengine waliobaki, yeye ndiye Mungu mkuu, lakini nazo zile ndio ni miungu. Na kupitia miungu hawa nyota ndio tunaweza kufika kwa Mungu mkuu. Kuna watu wana itikadi hizo, kwa wanatakarabu nazo na mambo ya ruhaniyat, wanajikurubisha kwazo kwa Allah tabarak wa taala. Na haya ndio madhhabi ya jamaa zake Ibrahim, yani watu wa Nabiullah Ibrahim katika wakati wao walipelekewa Nabiullah Ibrahim kwa sababu walikuwa na itikadi hizi, wanaitakidi kwamba yuko Mungu mkuu mwenye kuabudiwa kwa haki, yani yeye ndiye mwenye kuabudiwa, ndiye mwenye kuumba, lakini kuna waungu wengine wasaidizi ambazo ni hizo nyota. Haya ndio madhhabi ya kaumu ya Ibrahim na ndio madhhabi ya falasifa, mafalsafa ndio madhhabu yao. Na kuna kundi la pili wanasema kwamba inna hadhihi alkawakiba wal aflaka wajibatu alwujudi lidhatiha, kwamba hizi aflak, yani nyota na vilivyoko katika anga, katika magalaxy na vinginevyo, almajarati zile, ni wajibu alwujudi kwa dhati yake, kwa maana kwamba ni vitu visivyokuwa na mwanzo, ndio wajibatul wujudi. Laisa laha mabda, kadhalika hakuna fanaa kwa vilikuwepo na vitaendelea kuwepo kwa milele, bali wanaitakidi kwamba ndio wenye kuumba huu ulimwengu. Na hao ndio watu walikuwa wakiitwa sabia, kusema wasabiun, ndio wenye itikadi hizo. Asabia ndio wenye itikadi hizo. Kundi la tatu katika watu wenye kuitakidi kuwa hawa ni miungu ni wale wanaitakidi kwamba kuna baadhi wengine wanaitakidi kwamba hizi aflaki ni makhluqa, alkawakib hizi ni makhluqa, ni viumbe, na aliyeviumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-ilahu al-a'zam, kama wanavyosema wenyewe, ndiye Mungu mkuu, mwabudiwa mkuu, lakini ameweka katika kila nyota nguvu maalum, audaa fi kulli kawkabin minha quwwatan makhsusa. Hiyo ni itikadi ya kwanza. Wafawwadha tadbira alalami ilaiha, kisha akaegemeza Allah baada ya kuumba hizo nyota na kuipa nguvu maalum, akaegemeza kwa kila nyota kuweza kuendesha ulimwengu. Kwa kila nyota ina kazi yake katika kuendesha ulimwengu. Kuna watu wanaitakidi hivyo na wakasema hadha la yaqdahu fi jalali llahi wa kibriyai, hili halijeruhi katika utukufu wa Allah na ukubwa wake, ni jambo lipo. Kwa kila nyota akaiwekea nguvu maalum na akaiegemezea kwake yeye kazi ya kuendesha ulimwengu. Kuna nyota zimewekewa kwa ajili ya majimbo fulani, nyingine kwa ajili ya watu fulani. Wa hadha madhhabu ikhwani safa, haya ndio madhhabu ya ikhwani safa. Kadhalika warazi, ndio madhhabu ya Razi wa ghairihim min alfalasifa, na wasiokuwa hao katika falasifa. Ikhwanu safa ni kina nani? Kuna baadhi ya watu wa falsafa, kikundi fulani walijikusanya wakaandika rasaili zinaitwa rasailu ikhwani safa. Ni Abu Sulaiman Muhammad bin Ma'shar al-Busti, huyo ni mmoja. Abu Sulaimana Muhammad ibn Ma'shar al-Busti.
Na pia anafahamika kwa Al-Maqdisi. Na Abu al-Hasan Ali bin Zahrun Az-Zinjani, huyu ni wa pili, Abu al-Hasan Ali bin Zahruni Az-Zinjani. Na mwingine ni Abu Ahmad An-Nahrajuri na Al-Aufi na Zaid bin Jamaa, Zaid bin Rifaa. Wao ni katika watu wa mambo ya kifalsafa, walikusanyika wao wenyewe wakatunga vitabu, wakazikusanya vitabu vyao katika sehemu moja, vitabu ndani yake vina falsafa. Lengo lao walitaka kukusanya baina ya falsafa na dini. Rasaili ambazo wameandika, sannafu rasaila yajma'una baina alfalsafati wad-din, wameandika sannafu rasail, wameandika rasail yajma'una fiha baina alfalsafati wad-din, watakusanya baina ya falsafa na dini, kwa sababu wamejiona wana maarifa katika dini na falsafa wameisoma vizuri. Kwa hiyo wakaona ile falsafa itasaidia katika dini, kwa hiyo wakarahisisha, wakayatoa yale waliyozungumza kina Aflatun, waliyozungumza kina Aristoteles na wengineo, kina Al-Farabi, wakayatoa kule, wataka kuyaleta katika ulimwengu wa Kiislamu ili Waislamu nao wajue hizo falsafa, wakazileta pale. Sasa vile vitabu vyao samauha rasaila ikhwani safa, vitabu vya Ikhwani Safa. Na jambo hili lilikuwa baada ya miati thalithati lilhijra, baada ya mwaka 300 hijiria, na wengi katika wao walijificha chini ya jina la tashayyu, walikuwa yatasattaruna, lakini zanadiqa, walikuwa yatasattaruna bismi tashayyu, wanajistiri kwenye jina la mapenzi ya ahli albayt. Hawa ni Ikhwani Safa. Wanaitakidi itikadi gani? Wanaitakidi kwamba hizi alkawakibu ni makhluq, hizi nyota ni viumbe. Khalaqaha fa'ilul mukhtar, Allah ndiye aliyeziumba, wa huwa al-ilahu al-a'zam. Lakini baada ya kuziumba akaweka katika kila nyota moja nguvu maalum. Hilo jambo la kwanza. Kwanza zimeumbwa, alafu katika kila nyota moja pakawekwa ndani yake nguvu maalum. Kisha Allah akaegemeza kwenye nyota hizo namna ya kuuendesha ulimwengu. Hiyo ndio itikadi ya Ikhwanu Safa. Na hao tuliwataja Ikhwanu Safa kina Muhammad bin Ma'shar Al-Maqdisi, Abu al-Hasan Ali bin Zahrun Zinjani, kadhalika Ahmad Abu Ahmad an-Nahrajuri, Al-Aufi, Zaid bin Rifaa. Kadhalika wanasema hiyo ndio itikadi aliyokuwa nayo Ar-Razi kama kwenye ilivyokuja kwenye kitabu chake An-Nubuwat, kadhalika na wengineo katika baadhi ya falasifa. Miongoni mwa kauli za Ar-Razi, Ar-Razi ni mmoja katika wanawachuoni walioandika vitabu vingi na mambo ya falsafa. Jina lake ni Muhammad bin Umar bin Hasan At-Taymi. At-Taymi kwa ni Mquraishi yeye, Abu Abdullah wanamuita Fakhruddin Ar-Razi. Ni mtu ambaye aliandika kitabu cha tafsiri maarufu kile Tafsiru Razi, na ni mutakallim vile vile. Alifariki mwaka 606 lilhijra, mwaka 606. Anasema Ar-Razi, thabata anna alqawla biwujudi arwahin aliya hiya almudabbira liahwali hadha alalam la budda minhu. Sema imethibiti kwamba kauli ya kuwepo roho zilizokuwa juu zenye kuendesha mambo katika hali za huu ulimwengu ni jambo lisilokuwa na budi. Wa bihadha at-tariq la yatimmu as-sa'yu fi ihdathi shay'in gharibin fi hadha al-alam illa bil-isti'anati bitilka al-arwah. Nasema kwa njia hii basi hakutatimia kuhangaikia katika kuzusha kitu kigeni katika huu ulimwengu isipokuwa kwa kutaka msaada kupitia roho hizo. Kadhalika akasema maneno mengine, fathabata bihadha bayanu anna huduth alhawadith fi hadha alalam manutatun wa marbutatun bilharakati almustadirati alfalakiyati almubarraati an alinqita'i waltaghayyur. Maneno kama hayo kusema ithibiti kwa bayani hii kwamba kuzuka matukio katika ulimwengu kumefungamanishwa, Manutatun ay muallaqatun, kumefungamanishwa, kumetundikwa. Marubutatun, kumefungamanishwa na haraka za falak zilizotakaswa na kukatika na kubadilika. Na mfano wa hayo wamezungumza pia Ikhwanu Safa. Falyuadhin almuadhin. Tayeb, bismillah rahim. Ala kulli hali ni kwamba kuna kundi katika watu wanaitakidi kwamba pamoja na kwamba wanaitakidi hizi nyota ni makhluqa, ni viumbe vilivyoumbwa, lakini wanasema kwamba vimeegemezewa nguvu maalum na Allah tabaraka wa taala, na hivyo ndivyo ambavyo vina uwezo wa kuendesha ulimwengu. Na haya yapo kwa wengi katika munajimuna wanaitakidi hivyo, na ndio maana wanafungamanisha maisha ya watu na nyota fulani. Kwa ni katika kauli ambazo zina harufu ya ushirikina, kwamba nyota yake ile bwana ina nguvu, sasa hivi nyota yake inang'ara. Watu wasema namna hiyo, nyota yake sasa hivi inang'aa bwana. Pamoja na kwamba ni maneno yanazungumzwa tu, wengine hawakusudii chochote zaidi ya kutaka kufahamisha kwa watu kwamba mtu fulani jambo lake limeshamiri, liko juu, lakini asli hasa ukiangalia inatoka kwenye maneno ya watu wenye itikadi hizi kwamba wewe nyota yako wewe huko angani, ikiwa nyota yako wewe iko vizuri inang'aa, basi ina taathira mpaka kwako katika ulimwengu, katika maisha yako. Na nyota yako ikiwa imefifia huko, basi mambo yako yote yatafifia. Na wengine wakazitumia hizo nyota mpaka katika masala ya nikah, mambo ya ibada, wakaleta nyota. Na haya tushai kuyasema, na ndio maana Sheikh ameamua kufanya tafsiri katika jambo hili, kwa sababu unaweza ukasema kwamba mambo ya kuabudu nyota ilikuwa ni itikadi za watu wa kaumu ya Ibrahim au Asabia. Sisi umma wa Muhammad hatuko katika mambo haya. La, kuna watu bado wana chembe chembe katika mambo haya, wanaamini kwamba nyota zina taathira, ziko angani lakini zina taathira juu ya maisha ya watu. Na haya ndio wanayofanya wanajimu, na ndiyo yanayoshabikiwa kiasi kikubwa sana na vyombo vya habari na watu mbalimbali, mpaka zikawa zinatangazwa nyota, nyota fulani, wewe ukiwa nyota yako nyota fulani, basi mambo yako yatakuwa kadha wa kadha. Ikiwa wewe umezaliwa tarehe fulani na nyota yako kadha, kuna jambo kadha kadha wa kadha. Kwa maana ya kwamba ikiwa wanataka kusema kwamba kama nyota yako wewe tayari nyota yako haiko vizuri, basi nenda ukasafishiwe nyota. Na kuna watu wanaweka matangazo kabisa, wanawaambia tunasafisha nyota. Kwa wewe kama mambo yako yamefifia fifia haendi vizuri, una kiduka chako mwenyewe umekishakifilisi, sasa nenda ukasafishiwe nyota. Baada ya kukupa ushauri kwamba punguza matumizi, bana matumizi yako, ufanye kazi vizuri, pambana kweli kweli, muombe Allah, kwamba ukasafishiwe nyota. Kumbe wewe mwenyewe ni mfujaji. Kwa hiyo kuna watu wanasafisha nyota na wanadai hilo kwa itikadi hii, na wengine tena kama hivyo ushakwenda kwa wapiga ramli, na wapiga ramli wa aina hii sasa sio wale watunguri, mara nyingi ni wale mashehe waalimu wenye vitabu vyao. Ana kitabu chake pale Shamsul Maarif al-Kubra au ana Afaq al-Ghazali na vinginevyo iko navyo, ana Sa'atul Khabar. Kuna vitabu vya aina hiyo, vitabu vya uganga vyote. Ukishaviona vitabu hivi vichome. Kama nyumbani kwako viko vitabu hivi vitie moto, haramu kuwa navyo. Sasa ni mashehe, wengine ni maimamu misikitini. Sasa bwana tuna ikdi, basi atakwambia nipatie jina la mume na jina la mke, alafu nipatie jina la mamake Mara nyingi utambue jina la mama, utambue majina ya wazazi wako, lakini unatakiwa ni jina la mama, na huku kadhalika. Alafu zinaangaliwa nyota zenu kwamba sasa huyu nyota yake huyu mwanamke nyota yake iko kali sana kuliko nyota ya mwanamume, nyota yake imefunikwa. Kwa hiyo huyu akimuoa huyu atazidiwa, huyu mwanamke atakuwa yuko juu ya mume wake. Kwa hiyo lazima tuishushe hii. Kwa hiyo katika ya kwanza kinachofanyika kwanza ni kubadilisha wakati. Nyinyi waambieni mtaoa saa 7, lakini mkifika pale nyinyi ndio saa 9. Sio pango saa 7, saa 7, nyinyi saa 9 ndio ifanyike wakati huo. Kadhalika jina libadilishwe, mwanamke ataitwa kadha na mwanamume ataitwa kadha. Hiyo ndio ilmu ya nujumu wenyewe. Sasa hivi ni manazil, kwa sababu yafanywa na wavaa kanzu, pengine shekhe au imamu. Sasa hii inaingia katika ilmu hii ya nujum. Hawa wenye itikadi hawa Ikhwanu Safa, mafalasifa na wengineo, ni katika mambo ambayo ni mambo ya haramu, hayana ukweli wowote, kwamba Allah tabaraka wa taala eti ameumba nyota na katika nyota hizo akaweka nguvu maalum, kisha akaegemeza kwenye nguvu hizo, kwenye nyota hizo uendeshaji wa ulimwengu. Hili jambo halina ukweli wowote wala halina asili yoyote katika dini zaidi ya kuwa ni jambo la kimakosa na ni jambo la kishirki, ashirku billah. Sallallahu alaihi wasallam. Tungetosheka na haya, lakini katika masala haya kuna vitu vingi, lakini tutosheke na haya. Na kuna wengine wamekuwa na suul adab mpaka wakaegemeza kwamba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam pia alikuwa katika ilmu hiyo, alikuwa akiitakidi nujum, wa huwa bari'u min dhalik, lam yakun khalilur rahman munajjima wala ghayruhu min al-anbiya. Tatosha kwa leo. Subhanakallahumma bihamdik,